Mpenzi wangu, tangia wiki iliyopita nilikuwa nakwambia kwamba na shida na 500,000, mbona mpaka leo huwezi hata kuniambia kwamba je, naweza kufanikiwa kupata au sipati? Naona uko kimya eh? Na umefika mpaka hapa nyumbani na nini tunaongea, nimekupigia simu tokea muda kwamba bwana ukija uje basi na hiyo hela. Naona umefika mpaka hapa hata uzungumzie hilo swala la hela. Vipi sasa? Mimi na shida nayo sana.
Komba, naomba basi univumilie kidogo, ila leo haitapita, lazima nikugaie hiyo hela kwa sababu nategemea kupata hiyo pesa pia kutoka kwa danga langu. Si nishakwambia kwamba kuna danga langu nalitegemea hilo linanipaga hela, eh? Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba pesa zetu sisi mara nyingi sana tunazipata kwa kutumia madanga, eh? Na mimi hilo danga halijanipa bado hela, ndo nalitegemea sana. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu magumu, si unajua tena mwaka ndo unaenda kuisha huu. Mambo yenyewe yamekuwa magumu sasa hizi, eh? Mwezi wa kwanza tunaingia, mambo tight. Kwa hiyo nivumilie kidogo nione leo kama naweza kafanikiwa. Alafu sio muda mrefu hapa tumetoka kuongea kati na kuja. Akaniambia nimpe muda kidogo atanipigia simu. Nadhani sio muda mrefu atanipigia simu. Then nitazungumza naye, nitamwambia nina shida hela kwa sababu nimemwambia atanipa milioni 2. Na naweza kuongeza nikakupata milioni. Kwa hebu kuwa na subira kidogo basi Komba.
Hapo kwenye subira hapo ndo panakuwa na tatizo hapo. Wewe usimpigie simu sasa hivi tena ukaangalia tena, simeshapita muda tayari. Eh? Toka umetoke nyumbani umeongea naye mpaka umefika hapa. Ah, mpenzi wangu bwana Aisha. Hebu mpigie tena simu bwana, angalia basi. Ah, mimi na mambo yangu nataka niyatekeleze bwana. Na mambo mengi kweli yani hapa nilipo mambo yamenijalia kibao. Hapa yenyewe nyumba yenyewe kodi bado sijalipa, nadaiwa kama 300,000. Eh? 200,000 hiyo hapo na deni la 100,000 kwa mtu fulani nilimkopa huko na 100,000 nyingine naenda kulipa kuna sehemu nichukua bidhaa huko kwa ajili ya chakula hapa nyumbani. Sasa wewe sasa unaona kabisa nitaenda kuzalilika mtaani. Hebu mpigie tena simu angalia basi. Labda anaweza akawa sasa hivi yuko fresh. Mcheki tena basi.
Aya mpenzi wangu, wewe basi nijaribishe tena kumpigia nione atasemaje. Basi subiri kidogo, ndo nadhani anapokea sasa hivi. Maana ndo inaita hivi. Nimempigia hapa. Ngoja tumsikilizie basi nini atakachoniambia. Atakachoniambia basi ndio hicho ndo nitatekeleza. Kama ataniambia niende nikafuate, nitatoka tenda kufuata. Kama atanitumia basi sawa, nitakupa, nitakurushia ili ukatoe mwenyewe.
Sawa, haina shida. Wewe ngoja tusubirie basi apokee tuone. Maana naona anachukua muda kupokea, sijui nini shida. Unajua watu wenye pesa bwana wanakuwa na mambo mengi, lakini ngoja tumsikilizie tu, haina shida. Mama, leo nilikuwa natamani sana nimlete mchumba wangu hapa nyumbani ili uweze kuzungumza naye. Maana unajua bwana, wasichana wa siku hizi mama, yani tunapata tabu sana kupata msichana mwaminifu. Sasa nilikuwa nataka nije hapa kidogo nikuletee wewe mama kidogo uzungumze naye, umpime kwa uelewa wake na kwa kutazama wewe namna ambavyo nyinyi watu wa zamani ambavyo mlikuwa mkizungumza na watu wenu. Je, unaweza ukagundua kwamba huyu msichana anafaa nimuoe au niweze kuachana naye? Maana hata hivi sasa hivi tumezungumza kidogo hapa, alikuwa na shida na pesa. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwamba nifanye namna niwaambie aje hapa nyumbani achukulie hapa nyumbani, alafu wakati anakuja kuchukua hapa nyumbani wewe upate wasaha wa kuweza kuzungumza naye. Wewe unaonaje hiyo mama?
Sawa mwanangu, haina shida, mimi nitakusaidia maana wewe ni mtoto wangu ambaye nakupenda sana. Na hata hivyo umefanya jambo la busara sana kumleta mchumba wako ili nizungumze naye. Haina tatizo, mlete tu nyumbani hapa. Mwambie aje achukulie hela hapa nyumbani. Ni vizuri sana ulichokifanya. Mwambie aje achukulie hapa nyumbani. Tena akija kuchukulia hapa nyumbani ndo nitagundua vizuri. Je, hiyo pesa ameifuata kwa ajili ya mapenzi au ameifuata tu kwa ajili ya kukuchuna? Wewe mwambie aje hapa nyumbani. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Alafu pia kingine, na nataka nikufundishe mbinu moja hivi ambayo ndo nataka niitumie pia. Na wewe pia sasa unisaidie kwenye hiyo. Umwambie hivyo hivyo, alafu yeye atajua mimi ndivyo nilivyo. Yaani wewe mwambie mimi mamangu ni kiziwi. Si aje anifahamu. Wewe mwambie mimi mamangu ni kiziwi hasikii. Kwa hiyo wewe wenyewe wakati mnazungumza mambo yenu na nini, utamwacha hapa, wewe utaenda kumchukulia pesa, afu mimi nitajua nini cha kufanya na jinsi gani ya kumchunguza. Sasa wewe naomba uzingatie hilo. Umwambie mimi ni kiziwi, sawa?
Kiru, mama una mbinu za ajabu. Mbinu ya kiziwi? Sasa hiyo mbinu utakuwa umeifanyaje fanyaje?
God have mercy upon us.
Lakini basi ngoja nikuache wewe mwenyewe jinsi unavyojua. Basi haina shida, mimi nitamwambia akija hapa mubaki na mama hapa, mama yangu ni kiziwi, alafu mimi nitatoka kwenda kumchukulia pesa. Alafu wewe utafanya mbinu zako, maana sasa kiziwi na utakuwa mnasikilizanaje ili mzungumze. Lakini basi ngoja nikuache tu jinsi ambavyo unajua wewe mwenyewe mbinu yako. Haina shida mama. Ngoja nione nitakachofanya.
Wewe usijali kuhusu hiyo mbinu, alafu na sio simu yako inaita huko ndani. Hebu nenda kapokee simu yako, maana naona imeitaita muda mrefu muda mrefu kidogo. Nenda kapokee basi. Inawezekana ndio wewe mwenyewe anakupigia ili aje hapa. Hebu nenda kazungumze naye. Au nasema uzungumze naye utadhani ni yeye kweli. Wewe nenda kaangalia simu yako basi inaita.
Sawa mama, ngoja nikapokee simu. Halo mpenzi wangu Aisha.
Halo mpenzi wangu Kimaro, habari yako? Ah, umeshaenda kazini mpenzi wangu?
Leo sijaweza kuingia kazini. Nilikuwa na mambo fulani fulani nafanya hapa nyumbani ambayo alikuwa amenitight tight na mambo mengine alikuwa amenigaia tu shughuli chache hapa mama. Kwa hiyo nilikuwa namsupport support kwenye mambo yake.
Lakini vipi lakini wewe unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu mpenzi wangu Kimaro, ila sasa nilikuwa naulizia vipi kuhusu ile hela niliyokuomba ile milioni 2. Maana sasa na shida nayo kweli kweli yani. Nimekuomba tangia juzi jamani, mpenzi wangu. Kweli umeshindwa kunitekelezea. Jamani, mbona mimi nakupenda hivi? Sasa unanipa lini au unanipa saa ngapi? Maana leo pia uliniambia nikutafute. Niambie basi ukweli Kimaro jamani, mpenzi wangu.
Mpenzi wangu Aisha, niwie radhi kidogo kwa kweli mambo yaliingiliana hapa katikati nikawa nimejisahau, lakini usijali. Sasa leo ninakuomba uje nyumbani, uje nyumbani mida saa 4 hivi. Ujitahidi basi kuwahi, maana mimi mwenyewe nitatoka mida kama saa 6 hivi. Kwa hiyo ukifika saa 4 nitaweza kukushughulikia swala la hela yako hiyo milioni 2 na nitakupatia mpenzi wangu, wala usijali. Mbona mimi mwenyewe nakupenda sana. Uje basi ufanye hivyo, uje basi uchukue, wala hata usijali mpenzi wangu, nakupenda jamani.
Oh wow, mpenzi wangu jamani, umenifurahisha sana. Basi usijali, sasa hivi nakuja. Nakuja sasa hivi maana saa hizi ni saa 4 kasoro, saa 3 hii na kitu. Jamani nakuja sasa hivi mpenzi wangu, utakuwa niko hapo. Asante sana baby.
Aya, sasa mpenzi wangu, si unaona mambo tayari yameshatiki. Wewe ulikuwa unamchelewesha chelewesha nini? Nenda basi kafuate fasta basi ili mambo yakae sawa hapo. Uje basi uniletee hata milioni 1.5, au sio?
Wewe tena usianze kunikera sasa hivi, utaanza kuniudhi. Sasa hivi utaanza kuniudhi. Sio milioni moja na nusu, nimekwambia nakupa milioni 1.
God have mercy upon us.
Tena ni milioni 1 yenyewe nimekuonea huruma. Milioni 1 ndo nakuletea hapa. Haya, ngoja niondoke zangu niende. Nakuletea milioni 1 tu.
Haya, poa basi, nenda basi usichelewe, maana sasa tutaanza kubishana vitu vyenyewe vidogo vidogo hivyo. Haya, nenda basi usichelewe.
He? Wewe ni nani tena jamani? Ha? Mbona Kimaro mimi hajaniambia kwamba kuna mtu mwingine anaishi naye humu ndani? Nimeshakuja mara kama mara tatu mara nne hapa ndani. Na si kumkuta mtu mwingine yeyote ile. Wewe kwani ni nani?
God have mercy upon us.
Sasa nakuuliza unanitolea tolea macho, unamtolea nani macho?
Jesus, Jesus, Jesus.
Alafu Kimaro naye mshamba mshamba bwana. Amechukua sijui wapi mabeki tatu wazee wazee hawa. Sasa mchukua mtu beki tatu mzee. Ah, mabeki tatu wako kibao vijana vijana, yeye anachukua wazee. Anaenda basi kanichukulia maji ya kunywa kuna kiu. Tena uchukue maji ya baridi yale ya kwenye nani water dispenser.
Kumekucha, kumekucha.
Sawa? Ninavyoongea wewe unainuka basi unaenda. Ah. Sasa unashangaa shangaa nini? Mwangalie na miwani yake ambao hiyo.
Wetin be this? Wetin be this?
Inuka basi uende, mashavu yenyewe amemlala. Umeshinda kukaa vijijini ukalima huko, umekuja mjini kuhangaika hangaika na kazi za ndani.
God have mercy upon us.
Ah, watu wengine bwana, nenda basi.
Mpenzi wangu Aisha, kumbe ulishafika. Nilikuwa nakusikia kwa ndani kama unaongea ongea hivi, nikasema sijui nani anaongea ongea. Ulikuwa unaongea nini? Ni kama ulikuwa unajiongelesha ongelesha hivi. Kwani kulikuwa na matatizo lolote? Nini shida?
Hamna shida mpenzi wangu Kimaro, nilikuwa tunataka nikuulize pia, huyu ni nani unaishi naye? Kwani ni unaishi naye au ndo amekuja saizi kukuona?
Usijali Aisha, huyu ni mamangu mzazi na amekuja tangia jana kunitembelea na hapa atakaa kwa muda wa wiki moja. Amekuja tu kunisalimia mwanae. Si unajua tena ni muda mrefu tena wazazi tunakuja tena wanakuja kusalimia watoto wao. Basi amekuja mjini kidogo kunisalimia. Lakini pia mamangu mzazi ni kiziwi. Hapa alipo hata hajakusikia chochote na ndio maana nikakuuliza kama kuna tatizo lolote niambie mimi ili nikuhudumie. Maana niliona anakusikia kama unaongea ongea hivi na mamangu mimi alikuwa hakusikii chochote, ndio maana uliona yuko kimya.
Jamani maskini, kumbe ni kiziwi. Oh jamani, nilikuwa sijui. Afadhali jamani, kumbe yote nilikuwa naongea alikuwa sikii. Nilikuwa najua anasikia. Maana nimeshaanza kumwongelea maneno mabaya, kumbe ni mamake mzazi, mama yangu mimi. Jamani. Haya mpenzi wangu basi, naomba tu nisaidie basi kunipa ile hela mpenzi wangu, maana yani hapa nilipo kidogo na mimi pia nina haraka. Maana kuna sehemu nataka niende nikapeleke hiyo hela kidogo nusu, kuna sehemu nyingine nadaiwa, kuna sehemu yani nina mambo mengi kidogo mpenzi wangu. Yani hiyo milioni 2 yenyewe hata yani hapa nilipo yani kama vile imeisha. Sasa naomba tu unisaidie basi, kama ni kunipatia sasa hivi keshi au kama unanitumia au sijui wewe unanifanyiaje fanyiaje.
Sasa mpenzi wangu Aisha, mimi nitatoka kidogo niende nikakuchukulia pesa yako nikukutolea, alafu nakuletea keshi. Si milioni 2, haina shida. Yaani hiyo ni jambo dogo, tunaenda kukutolea alafu nakuletea. Sasa wewe ngoja nikuache hapa na mama, maana mama siwezi nikamwacha peke yake. Unajua tena mimi waga naongea naye kwa alama za vidole. Lakini wewe kaa naye tu, hata kama usipozungumza naye chochote, yeye huwa anatulia tu, anatulia naelewa. Kwa hiyo wewe tulia, endelea kusubiri hapa, mimi nitakuja. Kwa hiyo wewe tu kaa utulie na usihangaike naye wala hata usipate tabu. Yeye kama anahitaji chochote atatoka, anajua kila kitu kinapopatikana, atafanya mambo yake mwenyewe, sawa?
Sawa mpenzi wangu Kimaro, basi usichelewe sana. Kumbe naongelesha saa zote ili zee, kumbe ni kiziwi. Yaani jamani, yaani nilikuwa naogopa mwenyewe nikajua hapa Kimaro akija nakwambia saa hizi nishasemelewa, niamwambia nishachambwa mpaka basi na nishaachwa. Kumbe hata naongea na jitu lenyewe hata linsikii. Acha basi nimpige tu mpenzi wangu hapa simu saa hizi nianze kumwambia kwamba nishafika salama, nasubiria tu pesa hapa ya kwenda kujivinjari.
Jesus, Jesus, Jesus. Kumekucha, kumekucha.
Aha, ndo nishapata Kimaro hivyo mwanao. Shauri zako bibie. Ah, acha hapa nimpigie zangu mpenzi wangu hapa tupige story. Ama na niko na kiziwi hapa hata nsikii chochote. Acha niongee zangu kwa uhuru. Acha tujiachie bwana, watu tushapata watu wetu wa kujichunia pesa hapa. Aka. Tu nisubirie mpenzi wangu hapo kia simu hapa nimpigie niongee naye kidogo hapa tupige story.
Halo mpenzi wangu, mambo?
Halo mpenzi wangu, vipi umefanikiwa kufika eh?
Nimefanikiwa kufika mpenzi wangu, na hapa nipo namsubiria. Ametoka kidogo kwenda kuchukua. Ameacha tu niko ndani hapa kidogo namsubiri yeye. Kwa hiyo nitampa muda kidogo na nitachelewa kuja huko kidogo. Kwa hapa namsubiria aende atoe, alafu aniletee cash milioni 2. Nakuja nayo mpenzi wangu, hata usijali.
God have mercy upon us.
Yani hapo ndipo unaponipaga raha mpenzi wangu. Safi sana.
Wetin be this?
Sasa endelea kumsubiri hapo.
Wetin be this?
Arudi akupe hiyo pesa ili uje sasa tukafanye mambo yetu. Lakini sasa uko peke yako humu ndani, maana ina maana jamaa anaishi peke yake na anakuachaje wewe mwenyewe mgeni kama wewe mwenyewe? Kwa nini msiende wote? Mbona amekuacha nyumbani? Uko na nani sasa?
Kaniacha hapa na mama yake kiziwi, asikii chochote hapa tunachokiongea. Yaani hapa tunajiachia tuko free free, yaani huwezi kuamini mpenzi wangu. Hasikii, yaani hapa ananiangalia tu na miwani yake hiyo nakwambia. Kazeeka mwenye mashavu yamemshuka, yamemlala, haelewi chochote hapa.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani hapa nipo ananikodolea tu mimacho tu, ananigeuza geuza macho tu, ananiangalia hapa, ananitizama tizama, ananishusha mpaka chini, sijui ndo ananitafakari nini. Mimi mwenyewe na wasiwasi naye kweli kweli, sijui kichawi hiki.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yaani sasa sikielewi kimama chake hiki nakwambia. Yaani akieleweki, yaani akijulikani mbele, kwanza kifanani na mtoto wake, si kilipakaziwa mtoto, yaani hata kieleweki nakwambia.
God have mercy upon us.
Kibaya chenyewe. Yaani mpenzi wangu wewe acha tu. Acha tu tusubiri hapa bwana tupate pesa yetu hiyo milioni 2, nije kukuletea pesa yako milioni 1 ukafanyie yako na mimi nikafanyie yangu bwana. Mimi mwenyewe nina mambo kibao hapa nakwambia, sijanunua nini, sijanunua vitu yaani hapo sijanunua vipodozi. Yaani na mambo mengi wewe. Acha tukichune kibaba chake hapa, kitoto chake. Kwanza kina kipara nakwambia kaa volcano, kipara kimemkoma, kimerudi nyuma, utazani sijui nini sijui.
Yaani mpenzi wangu bwana, kwa kunifurahisha. Yaani unapenda kunichekesha chekeshaga vitu vya mtaa vielewekagi. Haya bwana, basi wewe fanya faster basi uje, maana mambo ni mengi unajua eh.
God have mercy upon us.
Ukimalizana naye tu hapo wewe njoo faster bwana. Ah, achana naye huyo mama, mama wa nini wewe? Kumbe kiziwi. Ah, viziwi na wenyewe sasa anaishi na kiziwi. Sasa kiziwi atamsaidia nini? Lakini anyway, hayo hayatuhusu. Sisi tu focus kwenye pesa yetu. Wewe chukua pesa tuje basi mpenzi wangu. Mpenzi wangu Aisha, naamini umeshinda vizuri tu na mamangu na sidhani kama atakuwa amekusumbua, maana nilikwambia ni kiziwi ya kusikii. Naamini tu utakuwa uko vizuri tu na umekuwa na amani, eti ndio eh?
Ndio mpenzi wangu Kimaro, tumeshinda vizuri kabisa, wala hata ina shida. Hata wewe mwenyewe si unamuona hapa alipokaa hapo hapo, alikaa hapo hapo, nadhani hakuwa na shida yote, maana uliniambia chochote kihitaji atainuka ataenda kufuata. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote, tulikaa tu tumetulia vizuri, na mimi mwenyewe nilikuwa nimetulia hapa, nimekaa tu nimekusubiri, wala haina shida. Kwa hiyo naamini umeshafanikiwa mpenzi wangu, si ndio eh?
Kuhusu kufanikiwa mpenzi wangu Aisha, hata usijali. Kuwa na amani tele, relax. Yaani hata usipate tabu. Mbona pesa nimekuja nayo kamili kabisa milioni 2. Na hata usijali, yani hapa nilipo, wewe mwenyewe mbona utafurahi. Sasa vipi lakini umemwonaje mamangu? Umemfurahia kweli? Maana hata sijui kama kweli umemfurahia au hujamfurahia.
Kusema ukweli jamani, nimetokea sana kumpenda mamako wa Kimaro jamani, mstaarabu, mpole mwenyewe, wala hata asumbui, kaka sehemu moja katulia, wala hata ana shida mwenyewe, anaangalia tu pembeni kwenye ukuta huko umepanda umeweka nini hizi picha ukutani nini, wala hata ana shida mwenyewe, anajiangalizia picha zake, hana tabu na mtu, hasumbui, asemi nini, wala hata aleti shida. Jamani, nimempenda mimi, wewe mstaarabu. Wewe msichana, acha unafiki wewe, sawa? Acha unafiki tena, utachomwa moto kwa unafiki wako. Shezi kabisa. Mnafiki mnafiki, unaongea uongo kabisa. Eti oh, nimempenda. Sijui eti huyu ni mtulivu, mpole, sijui mstaarabu.
God have mercy upon us.
Mstaarabu ya nini? Mstaarabu ya nyokwe. Yaani unaongea kabisa unafiki huku na kutizama. Nilikuwa nakusikia yote na hapa ulipo nimekurekodi kila kitu na nitamwelezea mwanangu kila kitu ulichokuwa unaongea. Na hata hivyo nitamplaya tu kwenye simu atasikiza mwenyewe. Jamani, kumbe anasikia. Kukufupisha tu mwanangu, hata nisikuelezee mambo mengi. Huyo mwanamke hakufai. Na mimi ni mamako mzazi na kueleza ukweli. Huyo mwanamke hakufai. Ni mwanamke ambaye anapenda pesa na anajali kukuchuna tu. Hapa alipo alikuwa amempigia simu mpenzi wake, namsikiliza kabisa tena kwa masikio yangu, kampigia simu mpenzi wake, wanaongea kwamba wachukue hizo milioni 2, milioni 1 ampelekee yeye, milioni 1 atatumia yeye hapo kwa vipodozi na nini na vitu kama hivyo. Hana chochote anachodaiwa, hana chochote anachokifanya, anakuchuna ili kwenda kula na mpenzi wake. Hapo alipo ana mpenzi mwingine. Sawa, unadanganywa mwanangu, unadanganywa. Huna mke hapa wa kuoa. Kwa hiyo nakushauri hivi, achana naye, tafuta mtu mwingine. Huyu si wa kuoa, na nimemkataa hapa hapa huku nikikuangalia usoni na yeye akiniangalia na akisikia na masikio yake.
Usichokuwa unakijua wewe kipwidu, tulikuwa tumekupima tu na kukuwekea mtego. Yaani hapa mamangu alijifanya ni kiziwi. Hamna cha kiziwi humu ndani wala hamna asiyesikia. Amekusikia kila kitu na hapa ameshakurekodi na in short kashanisimulia hicho kidogo tu nishaelewa. Kwa hiyo sikiliza wewe Mwalikigego mwenye nyota ya umalaya. Utoke sasa hivi hapa ndani uondoke zako. Pesa ulizozifaidi kutoka kwangu ndo zimeishia hapo. Hizi milioni 2 ninampa mamangu aende akajiachie yeye. Haya.
Toa kipepe mjegezo nje na nisikuone tena kwenye maisha yangu.
Halo mpenzi wangu, ndo niko njiani hapa narudi. Vipi we uko unaendeleaje?
Sina ninachoendelea nacho mama, mimi niko nasubiria hela tu ndio kitakachonifanya niendelee hapa. Yaani wewe acha kuniuliza naendeleaje. Naendelea kusubiria hela hizo. Njoo basi fasta fasta tupate hizo pesa. Vipi huko? Si ushafanikiwa?
Hela gani mpenzi wangu, sijafanikiwa. Yaani hapa nilipo nimefeli, yaani hapa hamna kitu chochote nilichofanikiwa. Zaidi zaidi nimeambulia tu kutukanwa na hamna kitu. Amenishtukia bwana, kumbe mamake sio kiziwi, alinisikia kila kitu ninachokiongea. Kanishtukia, yaani hapa nilipo narudi sina kitu hata shilingi 100 hapa nilipo. Yaani si leo nafanyaje da?
Kwa hiyo kama hujafanikiwa sasa unarudi wapi? Usirudi hapa wewe. Acha upumbavu wako.
God have mercy upon us.
Pitilizia huko ukatafute mpenzi mwingine. Sitaki mpenzi ambaye aniletei pesa mimi. Na mimi nakaa na mtu ambaye anatafuta pesa kwa namna nyingine yoyote ile. Sikiza nikwambie, ukija kwangu uje na 500,000 mkononi. Una 500,000, pitilizia sehemu nyingine kalale, kafanya mambo mengine. Sina geto la kutunza watu ambao hawahangaiki chochote. Mimi nilikuwa najua kabisa kwamba utapata wadangaji wengine. Wewe unakuja kunielezea wewe sikiliza. Pita huko huko unakoenda, pitilizia huko huko. Usiletee kipepe mjegezo chako hapa, nitakuzibua ukifika hapa ndani.
God have mercy upon us.
Are very stupid and very foolish.